So guys, wale wasafiri wa transit kujeni hapa sasa niwaambie mambo mazuri, yani ni wasafiri ambao wanaenda na ndege ambayo si moja kwa moja, si ndege ya moja kwa moja. So wale ambao sana sana wanatumia Ethiopia Airlines, ama wale ambao walipata ndege ya Ethiopia Airlines, hao ndo sana sana nataka kuwapata leo niwachanue. Kuna kitu kizuri ambacho labda wengi wenu hamkijua, lakini kwa sababu nimekishtikizia lazima nikigawanye kwa kila mtu ili kila mtu afaidike na ili kitu ofi. Ni nini? Sana sana kuna wale wasichana ama kuna wale wavulana, yani population of people ambao wanasafiri kwenda nchi za Uarabuni sana sana, ama wengi wao hawatumii ndege ya moja kwa moja. Wengi wao wanapata ndege ambayo ina transit kwa airport fulani na fulani. Either nitasemaje, tutumie tu mfano mzuri wa Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines, kama wewe umetoka Saudi Arabia ama kama umetoka tuseme kama Qatar ama kama umetoka tuseme Abu Dhabi na unaenda zako Kenya, Uganda ama Tanzania, ni lazima ile ndege ipitie Ethiopia mwanzo Addis Ababa. Ikishatoka pale ndio ifanye nini? Ichanue iende zake wapi? Kama ni Kenya, kama ni Uganda, kama ni Tanzania, ndio iende, yani imalize safari huko. Of which watu wengi sana huwa wakifika pale, kwa sababu vile vitu ambavyo vinauzwa pale airport viko expensive sana, especially in food, mipango ya chakula ya kukula, huwa chakula kiko ghali sana. In a way that mtu anaamua tu anakaa njaa mpaka ile time ambayo itafika ende kwa ndege, kile chakula ambacho kitagawanywa kwenye ndege akule hicho hicho na maisha isonge hivyo hivyo, safari iendelee. Of which sasa leo nimekuletea habari njema ya kwamba kwa airport ama Addis Ababa ama yani pale kwa transit pale ambapo unasubiria kuunganisha ndege yako ya pili uende kule unakoenda. Kama umetoka Kenya unaenda tuseme Saudi Arabia, umetoka Mombasa ama umetoka Nairobi unaenda mpaka Saudi Arabia, labda unakaa masaa 2, masaa moja, masaa 4 ndio uendelee na safari yako. Instead ukae njaa pale, ama instead ustarve huyo muda wote usinywe maji, kwa sababu huwezi kunywa maji. Watu wengine wanafika time mpaka wanakunywa maji ya chooni, kwa sababu sasa mtu amesurvive hivyo, amefikiria atakula nini for that time, Na hakuna chakula, na kicheki chakula lazima alipie. My friend, don't worry again. Sasa tunaambiwa don't worry again. Kwa sababu gani? Kuna chakula ya bure pale mahali, na hii chakula ya bure my friend, hakuna mtu ambaye atakufuata atakwambia hey, kuna chakula ya bure ile pale. Ni wewe uchanuke mwenyewe, na kuchanua ni nani? KG Chipande yuko hapa akuchanue, ushike mita vizuri, au sio? So how did it happen? Mi bana, nilikuja pale nilikuwa na 4 good hours za kungojea kwenye transit ndio niunganishe ndege yangu niende kule ambako naenda, na kwa sababu nilikuwa nimetoka Mombasa 254, ilibidi sasa hakuna namna yote, kwa sababu hela yangu imeisha bana. Nitafanya nini? Nitaketi pale nitulie, nisubirie, nikae njaa mpaka ile time ambayo itafika ndio nisafiri. Lakini bana, ukatokea msichana fulani hivi, mrembo fulani, msamaria mwema ambaye alinipitia pale akaniuliza, brother, umekula? Nikamwambia bana, mimi naona nikikula kwa ndege tu juu sasa hii do ambayo niko nayo haitoshi. Kama chakula ya chini kabisa ni $5 na hii pesa ambayo niko nayo mimi haifiki hata $2. So cha msingi mimi wewe tulia bana, mimi nangoja chakula cha ndege nikule. So mimi nikafikiria labda ni zware, yani nikafikiria kama ni bahati msichana labda atakwenda nunulia chakula. So msichana aliniambia una tiketi yako hapo? Nikamwambia ya, wewe nifuate. Ameniuliza tu una tiketi yako? Nikamwambia naam. Akaniambia nifuate. Sasa nikufuate naenda wapi? Lakini kwa sababu bana mfaa tunasema ambaye yafaa kwa maji hakosi kutapatapa. Nikaona bana acha niongozane naye twende kule ambako yaenda. Tukaenda pamoja mpaka kule ambako yaenda, na nilishtukizia amenipeleka place fulani hivi ambayo ni ya customer care. So nilikuwa sijui ni nini, what was going on. Akanambia give out your ticket, yani peana tiketi yako hapo. Alikuwa Mkenya mwenzetu, peana tiketi yako hapo. Mimi nikapeana tiketi yangu. After kupeana tiketi yangu hapo nikaona kuna vitu vimeandikwa na nini, nikapewa pepa. Kupewa pepa, ile msichana alinipa pepa pale customer care, aliniambia this is for your dinner. Nikapewa karatasi hivi kimeandikwa serve for dinner. So yule msichana akanichukua akanipeleka, tukaongozana naye, mimi niko nyuma yake anaenda tu na mimi. Nikafikiri huyu msichana amenitunuku vipi huyu? Anyway, sawa. Tukaenda naye mpaka mahali fulani hapo, akanionyesha, akaniambia brother, jisavie chakula pale vile. Vipi nitajisaviaje chakula mimi sina pesa? Ananiambia wewe enda pale kuna ile red carpet, ukishafika pale red carpet pia na hiyo karatasi ambayo umepewa kule ambako tumeichukua kwa customer care. So mimi ni nani, nikaenda mpaka pale nikaona kweli kuna red carpet iko hapo na kuna msichana ambaye amevaa ile nguo ya Qatar ya Ethiopia Airlines ambayo wale ma air hostess wanavaa. Nikapeana ile karatasi vizuri. After kupeana ile karatasi vizuri, What next? Niliambiwa tu take your plate and serve your food. Buffet iko pale, each and every food, yani meal zote ziko pale. Zile meal wanaserve kwa ndege, the exactly meal ambazo wanaserve ndani ya ndege ndio umewekewa pale. Kama ni kijuice, ni kikopo chako, ni kijisoda, ni maji, kuna kimchele pale, kuna kijikuku, kuna sijui nini, kuna kijisamaki pale, kuna vegetable kiasi iko hapo. Yani chakula kiko hapo tu. So mimi nilichukua tu kisahani, nikaenda nikaserve, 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 nikajichagulia, nikachukua kijuice changu na kijimaji. Table ziko hapo zimepanguzwa clean smart kabisa. Mazee, Ethiopia Airlines, congratulations yani. So nikaketi pale, mimi nikajitia ndani, nikajibonda fresh kabisa. Na nilikuwa naona wenzangu ambao walikuwa wako pale wanaserve tu kidogo, sijui wanaogopa ama ni kufikiria watasemwa, I really know. So mimi kitu ambacho nilifanya, nilijitilia chakula as if niko nyumbani, juu nilikuwa niko na ubimbi mbaya sana, nilikuwa na njaa ya kutoka kwa ndege huko mpaka chini, kwa sababu kwa ndege chakula cha ndege mnakijua vinavyo kinasaviwa. So nikajipigilia ile ambayo yani najipigilia vya kutosha, na niko na kama some 45 minutes hivi ndo time ya ndege yetu ifike ya check in. So after kujipigilia vizuri pale, nikajipigia maji yangu na nini, after kwenda ulizia sasa maji ya mkono, nishajipigia nataka kuosha maji ya mkono, nikaambiwa go and wash outside, yani niende choo ya nje, niende kwa choo, niende nikaoshe mkono. So nikaenda nikaosha mkono vizuri. After hapo time ya ndege ikawa imefika, nikaenda zangu kwa ndege roho safi. Nilijaribu kutafuta yule msichana ambaye amenichanua, ni at least nimshukuru, nimpe thanks, lakini nilimkosa, sikumpata. Na if that lady is around, ambaye akiona hii video ama akisikia hii sauti, ajue huyu ni KG, japo hatukujuana hata majina, lakini afahamu ya kwamba alinichanua na mimi leo nimekuja chanua wengine ambao watatumia Ethiopia Airlines, ambao watapitia transit ama watapitia pale mahali kwa kupumzika wakisubiria kuconnect ndege ingine. Either unasafiri kwenda nje ya nchi, that is out of Africa, ama unatoka nje ya Africa unarudi Africa. Any so far umeketi kwa transit, wewe ukishafika hapa kwa transit na umjue uko na kama an hour 2 hours ndio uende na safari yako, enda tu kwa customer care, mpe tiketi yako. Kishampa tiketi yako kwa customer care, atajua kitu gani unataka. Ukishampa tiketi atakuandikia kijipepa, atakuelekeza ni wapi kuna watu, kuna security pale, utauliza, watakudirect ni wapi unaenda, pia na karatasi yako, na kwa chakula yako unajibonda kabisa. So blunder ambayo nilicheza ni kwamba nilikula chakula excess. Nilikula chakula excess in a way that nilikuwa na expect niende zangu kwa ndege, niende nikalale, nisubiri niitishwe kile chakula kingine cha kwa ndege. My friend, kwa sababu nilikuwa nimejisavia kuku wakati niko kwa ndege, nilikuja nikaulizwa fish or chicken. Kwa sababu nimekula kuku kule, mimi nikasema fish. Ili ni change, si ndio? Ni change meal. Eh bana, nikaletwa fish. Kila kitu chakula pale, si unajua zile chakula zinatoka ndege. Nikaletwa kila kitu. My friend, ile chakula ilinishinda. Ile chakula ilinishinda, niliacha hivyo hivyo kwa ndege pale pale, niliacha hivyo hivyo. Why? Nimeshiba. Nimeshiba na nikikula nitajidisturb tu, alafu mambo labda nitashikwa na tumbo itanitatiza choo, mambo na chooni kwa ndege nini, kupita pita nini, siasa nyingi. Kasema ah, acha ikae chakula. So that is how it is. Hata ukipata hiyo free time ya kula hiyo chakula usijibonde sana kama unataka kula kwa ndege, but still pia bado unaweza jibonda sana. Ukifika kwa ndege hauna stress na mtu, unalala. Hata kikuleta kile chakula wewe unamwambia tu pass, au unaitia tu maji ama kikahawa kichai unakunywa. Juu kama mimi nilitisha tu chai, kunywa chai kwa sababu it was approaching the morning yani. So nikaitisha kachai kangu nikakunywa, nikielekea ile chakula yao wakaja wakaichukua vile vile ambavyo iko. So hii ni kuchanuana, tunachanuana kwa sababu sio watu wote wanajua. Juu kama mimi tayari sikuwa najua. So watu wengine pia wakishafika pale iwasaidie, and I'm very much sure si Ethiopia Airlines pekee, mpaka kuna ndege zingine pia they are doing the same thing. So far tu usiogope kuuliza, that is kwa sababu mimi nimepitia mara nyingi na sikuwa najua there's something like that, lakini kwa sababu nimepata mtu akanichanua roho safi, then sitakuwa muongo ama sitakuwa mchoyo, nichanue wengine pia ili iwasaidie, au sio? And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share.